Karibu sana mtazamaji na ewe mwanafunzi ambaye unapenda kusoma na kuweza kufaulu, lakini pia kama ni mwalimu unaweza ukajifunza kitu na ukaenda kukifanyia kazi kwa vijana wetu ambao wanategemea kufanya vizuri, kwa sababu sisi tumetangulia, hatuna budi kuwasaidia na sisi tuweze kuwa bora. Kadri unavyoongeza kitu, unavyomsaidia mtu, na wewe unagain kitu ambacho kinakupeleka katika ubora. Kwa hiyo na mimi nachukua fursa hii kwa siku ya leo na kwa muda huu ni kuombe muda huu uweze kufuatilia kipindi hiki na uweze kujifunza zaidi. Siku ya leo nimekuwa nataka nijibu swali ambalo nimekuwa nikiulizwa kwamba tunaenda kufanya experiment za aina gani au ni concentrate katika maswali ya aina gani. Sasa jibu la swali hili ni kwamba katika experiment za physics, experiment za kusoma, kama wewe ni mwanafunzi ambaye unategemea kufanya mtihani wa mwisho mwaka 2022, iwe physics 2A, iwe physics 2B au physics 2C, unapaswa kufahamu haya ambayo naenda kukuonesha. Topic ya kwanza ni mechanics. Unapaswa kusoma experiment za mechanics. Na mechanics imegawanyika katika vipengele vingi sana. Kipengele cha kwanza ni simple pendulum, lakini kipengele cha pili ni mechanics, general mechanics. Kuna Hooke's law na kuna principle of moment. Sasa katika kipengele hiki cha mechanics au topic ya mechanics, kitu ambacho naenda kuconcentrate zaidi na maswali yake, topic au objective ya kwanza ni simple pendulum. Simple pendulum nayo ina maswali ya aina tofauti. Jifunze almost experiment zaidi ya tatu au zaidi ya mbili. Experiment ya kwanza inaweza ikawa ni normal oscillation ambayo inakuwa na little stand, ambayo inakuwa na thread ambayo imesuspend bob. Hapa kukawa na length ambayo inawakilisha kama length. Kwa hiyo inaweza ikawa ya namna hiyo. Lakini experiment ya pili ambayo unaweza ukaifahamu ya simple pendulum ni experiment ambayo inakuwa na not thread, kwa maana kuna little stand hapo, lakini kunakuwa na thread imekuwa separated kwa namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa labda na x huku kunakuwa na b. Kwa hiyo jifunze swali la namna hii na uweze kufahamu. Lakini katika simple pendulum hiyo hiyo ujifunze maswali ambayo yanahusu ile experiment ambayo inasema suspend your simple pendulum from the floor au leave a distance from the floor up to the pendulum bob at a certain centimeter. Mfano inaweza ikawa hapo kwamba kuna suspend hapo kunakuwa na distance ambayo unaiona hapa a certain length, lakini ndani yake kunakuwa na height ambayo inakamilisha katika floor. Hii inaweza ikawa ni floor yako katika experiment ya simple pendulum. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni height. Kwa hiyo hiyo ni experiment ya tatu ambayo unapaswa kuifahamu, lakini usikariri juu ya time recording. Unaweza kuambia tumezoea kutumia t against labda against L, against length, lakini sometimes you can be use t, let's say t square, this one you can be using this t square against length, against length. Vile vile unaweza ukaambiwa rekodi your time in minutes. Kwa hiyo kikubwa ni kufata maelekezo ya swali na vitu vingi vitaenda direct katika kufanya maswali yako. Hiyo ni simple pendulum ambayo unapaswa kuconcentrate juu ya maswali haya, na aim kubwa katika experiment ya simple pendulum ni to determine the acceleration due to gravity. Lakini katika objective ya pili ni principle of moment.
Sizungumzii Hooke's law, naomba unishike kwa umakini hapa. Twende katika principle of moment ambayo nimeelezea katika kipindi kilichopita kwamba kuna objective tofauti, kunakuwa na load huku, tunaweza tukafanya verification of principle of moment, verification of principle of moment, tukaja to determine the mass of ruler, to determine a known object, to determine the density of ruler, and to determine the mass, the density of a certain liquid by using a principle of moment. Kwa hiyo unapaswa kufuatilia maswali haya katika vipindi vilivyopita na uweze kufahamu. Kwa hiyo topic ya au objective ya pili katika mechanics unapaswa kusoma principle of moment. Hapo katika mechanics tumekomea hapo. Unapaswa kusoma vipengele viwili tu na uweze kujihakikishia kile ambacho unakitarajia katika mitihani yako. Sure, ukifuatilia kile ambacho nakizungumzia utaenda kufanya vizuri, Mungu akiwa amependa hivyo. Twende katika topiki ya pili ambayo unapaswa kuifahamu kiundani zaidi na ina vitu vingi sana. Topic ya pili ni current electricity. Hapa tunazungumzia mambo ya current, mambo ya umeme. Nadhani ukishasoma current electricity utapata vitu vingi ambavyo unapaswa kuvifahamu, na tumezigawanya ili uweze kuelewa, lakini inawezekana ni principle moja ambayo ina apply au mbili au tatu, lakini huwa zinaingiliana moja baada ya nyingine, lakini mimi nimezigawanya ili uweze kunielewa vizuri. Katika simple current electricity tuanze na Ohm's law. Ohm's law ambayo inasema ni V, voltage across the conductor is direct proportional to the current under the constant factor, kwa maana kunakuwa na constant resistance. Hii ni theory ambayo inatuletea mathematical derivation ya Ohm's law. Lakini tukija katika objective ya kwanza, inabidi tujifunze verification of Ohm's law. Namna ya kuverify, tunakuwa tunatafuta ile constant factor ambayo inasababisha voltage across the conductor is equal to the across the conductor, the current is across the conductor and a constant factor. Sasa tunakuwa tunatafuta ile constant ambayo ni resistor au resistance. Kwa hiyo verification of Ohm's law unapaswa kufanya maswali yake. Lakini objective ya pili ni to determine unknown resistance of a conductor. Hii ya kwanza na ya pili inaweza vikawa vinafanana kwa maana ya ufanyaji, lakini sometime verification of Ohm's law inakuwa haina specification juu ya data, kwa maana unatafuta tofauti ya data ili uweze kutafuta ile constant resistance. Lakini unknown resistance unaweza ukapewa a limit for ammeter readings na ukatafuta voltmeter readings, ukaenda kuchora graph na ukadetermine unknown resistance of a conductor. Nadhani hapo tuko pamoja. Lakini objective ya tatu ambayo unapaswa kuifahamu kwa kutumia Ohm's law, kwa maana voltmeter unakuwa nayo na ammeter na rheostat na switch na battery au cell na unknown resistance, unknown resistor ambayo inakuwa ina resistance ndani yake imefichwa. Unaenda kudetermine resistivity of a conductor. Resistivity of a conductor, kwa maana unaweza ukapewa resistivity of a conductor. Naomba nionyeshe hapa. Unaweza ukapewa ile kwamba circuit ndani yake kunakuwa na V ambayo voltmeter amekuwa cross to the ile resistivity wire kwa muonekano huo. Kwa unatafuta resistivity of the conductor kwa kupima diameter of hiyo conductor kwa kutumia micrometer screw gauge na ukaweza kuingiza katika formula ya resistivity na kutafuta resistivity ya waya husika. Inaweza ikawa constantan au nichrome of a different gauge 26, 28, 30, nadhani huwa tunatumia za namna hiyo. Hiyo ni katika current Ohm's law. Tukija katika objective ya tatu sasa, au kipengele cha tatu baada ya Ohm's law specifically, tuende katika kutafuta electromotive force au EMF and the internal resistance of a cell. Katika topic ya katika objective hii kuna vifaa huwa vinatumika vyote, vingine vinaachwa. Kwa hiyo ujifunze katika kudetermine EMF kwa kutumia ammeter peke yake, kwa maana kuna kuwa na cell, kuna kuwa na resistor, kuna kuwa na ammeter peke yake, resistor na cell na switch, vingine connecting wire. Hizo ni common items au material, lakini kikubwa kwamba tunakuwa na ammeter peke yake katika circuit yetu. Unaweza ukachora graph ya 1 over I, 1 over I against resistance, lakini unaweza ukachora grafu ya kuigeuza, kwa maana utachora R against 1 over I, 1 over current. Kwa hizo grafu zote unapaswa kufahamu namna ya kuderive, namna ya kupata nature of a graph, ukaweza kusolve maswali ambayo yatakuwa yameulizwa. Tukienda katika kipengele kingine ni kutafuta EMF and the internal resistance kwa kutumia voltmeter peke yake, kwa maana ammeter anakuwa hayupo. Pia vile vile unaweza ukakutana na swali la namna hii, kujifunza namna ya kufanya, namna ya kudrive, consult your teacher, consult your expert, share with your students, share with me here, then I think you will understood na utaelewa vizuri kabisa. Lakini sometimes you can meet with EMF and tafuta EMF and internal resistance kwa kutumia zote mbili, kwa maana voltmeter na ammeter at the same time. Kwa hiyo yote yanawezekana, nenda ujifunze zaidi, concentrate katika maeneo haya, utapata kitu ambacho kitakusaidia. Lakini tukienda mbele, twende tutumie potentiometer. Tumia potentiometer, nayo utasoma maswali ya aina ambayo na kuonesha hapo, relationship between potential difference along the length of a conductor, kati ya potential fall and the length of the wire at a steady current within a circuit. Kwa unatafuta relationship na theory yake iko hivi kwamba V voltage is directly proportional to the length, kwa maana V is equal to constant L. Kwa maana sasa ukitizama kwamba relationship kati ya voltage, potential fall na length is directly proportional at the constant. The constant. Hii constant ukienda ndani katika Ohm's law unakuta ni katika ile steady current ambayo ilikuwa ina flow katika circuit. Lakini K physical meaning tunasema ni V over length, V over length ambayo ni K. Hii inaonyesha sasa ile kwamba potential fall along the wire, along the length of wire is constant in that circuit. Lakini another kwa kutumia potentiometer tunatafuta EMF and the internal resistance kwa kutumia potentiometer pia. Nenda usome maswali yake. Na kifaa kingine ambacho ni kinatumika ni meter bridge method. Meter bridge method utajifunza, nenda ujifunze to determine unknown resistance of a conductor na to determine the resistivity of a wire. Hivi ni vitu muhimu ambavyo tunapaswa kuvizingatia katika topic zetu mbili, mechanics and current electricity. Lakini pia nizungumzie katika connection ya meter bridge. Tumezoea katika connection ya Ohm's law, tumezungumza kwamba unakuta tunakuwa tuna consider kwamba tunakuwa tuna consider vifaa ambavyo vina charge kwamba positive with positive from the cell, kwa maana kwamba kama ni voltmeter hapo, kama ni voltmeter ambayo unaiona hapo kama imechora hapa, kwa usawa wako hapo inakuwa na terminal mbili, kwa maana hapa kunakuwa na nyekundu kunakuwa na nyekundu terminal, lakini hapa kunakuwa na nyeusi, hapa kunakuwa na nyeusi ambayo ni common terminal. Kwa hiyo hii ni negative, lakini hii ni positive. Sasa tunasema when you are going to arrange your cell, kwa mfano hii ni battery, unapaswa kuipanga kwa mtindo huu, kwa maana hii ni negative, hii ni positive, hii ni negative, hii ni positive. Kwa hiyo waya utakao kwenda kuzunguka utazunguka hata kama kutakuwa na kifaa kingine, lakini mwisho utaenda kuconnect katika positive ya voltmeter, na waya kutoka katika negative utaenda kuconnect katika negative ya voltmeter, the same as ammeter kama yupo, unapaswa kuzingatia hivyo. Lakini utofauti uliopo katika meter bridge ni kwamba tunaenda kutengeneza kitu ambacho ni negative with positive, kwa maana tuna consider ile galvanometer na betri, kwa maana kama hii ni galvanometer, hii ni galvanometer, hii galvanometer inakuwa na terminal nyekundu ambayo inakuwa ni positive charge, lakini pia huku inakuwa na negative terminal ambayo ni negative. Sasa ukienda kuipanga ile cell holder, unapaswa kuipanga opposite side, kwa maana huku kutakuwa ni positive, huku negative, huku kutakuwa na positive, huku kutakuwa negative. Kwa maana sasa ile connecting wire itakavyoenda kuconnect, hata kama itakutana na switch na kifaa kingine, direction yake kwamba inaenda connect katika positive, hapo ndio itakuwa right connection, na hii negative inaenda connect katika hii positive inaenda katika negative. Tunachokitafuta ni opposite deflection, kwa maana tukiwa tuna test meter bridge yetu, kwa maana hapa ni katikati, tukiweka joki hapa, tukiweka hapa joki, tukiweka hapa joki, tunataka sasa ile galvanometer yetu hii isome kuelekea ile reading iende, ukiweka kulia iende kushoto, na tukiweka joki upande wa kushoto tuweze kupata deflection, kwa maana iende kulia, iende kulia. Kwa hiyo hiyo ndo right connection katika meter bridge. Nadhani umepata concept kubwa kile ambacho nimekifundisha kwa siku ya leo. Zingatia hayo, nenda ufanye connection katika meter bridge. Nadhani utakuwa na mwendelezo mzuri juu ya maandalizi ya mtihani wako. Tuishie hapa katika kipindi cha leo. Nikushukuru sana, umejifunza vya kutosha na utazidi kufuatilia vipindi vyetu. Kama umependa kipindi hiki, ni kuombe uweze kuandika maoni mazuri, lakini usisahau kulike, kubonyeza button ya like. Tutafahamu kwamba yes, you have liked this lesson for your benefit. Nadhani usisahau pia kushare. Kama ni mgeni, jiunge na channel hii, utapata mazuri mengi mengi zaidi. Shukrani sana, tukutane katika kipindi kingine na uweze kujifunza zaidi na zaidi.